Mheshimiwa Rais, kwa maneno yangu machache naomba nianze kwa kile ambacho amekisema msanii wetu Mjomba Mpoto, na nikiri na Watanzania wanakiri kwamba hakika wewe ni kitambaa cheupe kinachofuta machozi ya Wananjombe na Watanzania wote. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Niwapongeze wananchi wa mkoa wa Njombe. Mheshimiwa Rais amewafuta kitambaa chake cheupe, kimewafuta machozi. Hongereni kwa kupata ruzuku ya pembejeo. Hongereni sana kwa uzinduzi ambao Mheshimiwa Rais wetu ameufanya, majengo ya huduma za afya wakina mama na watoto. Hongereni sana. Hongereni sana kwa barabara ambazo Mheshimiwa Rais amezindua, lakini kwa mipango ya barabara hasa mbili, moja ya kutoka Makete kwenda Mbeya, lakini nyingine ya kupitia Lupembe kwenda Morogoro. Hongereni sana. Hakika Mheshimiwa Rais wetu unaupiga mwingi sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, sisi ofisi ya Rais TAMISEMI niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na watumishi wenzangu ndani ya mkoa wa Njombe pamoja na Wananjombe kukushukuru sana. Leo hii umetuzindulia soko kuu la hapa Njombe mjini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Bilioni 10.2 kwa soko kuu moja tena Njombe mjini ni kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kuna jambo umelifanya wakati unatuzindulia soko kuu ambalo linaendelea kudhihirisha hakika wewe ni mama wa taifa letu, hakika wewe ni mama mlezi wa taifa letu. Wakati wa design za bilioni 10.2, maarchitect, mainjinia na wote walioshiriki walifanya kazi nzuri, lakini wakasahau jambo muhimu sana. Lakini wewe kwa dakika chache ambazo umekuwa pale, wewe kama mama umeliona. Umeona wakina mama ambao wako mle wanafanya ujasiriamali mdogo, wanabeba watoto mgongoni, lakini umefika na kutoa maelekezo kwamba tuanzishe chekechea pale ili wakina mama wakati wanafanya biashara yao, lakini watoto wetu wawe katika mazingira mazuri, wasome, wapate fursa kama watoto wengine. Rais wetu tunakushukuru sana kwa upendo wako, na jambo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataanza kulifanyia kazi mara moja.